Hapa jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo watumiaji wa barabara kubwa ya Nelson Mandela ambayo inatoka katika uwanja wa bandari kuelekea katika Ubungo ama maeneo mengine ya barabara ya Morogoro walipatwa na adha ya usafiri kufuatia ajali ya barabarani asubuhi ya leo iliyosababishwa na ajali kati ya lori pamoja na bodaboda. Mwenzetu Jafari Mponda alikuwa shuhuda wa tukio hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni katika eneo la Tabata Matumbi hapa Dar es Salaam ambapo kumetokea ajali iliyohusisha lori lenye namba za usajili T 445 DSN na bodaboda, ambapo katika eneo hili wakati huu tayari kijana wa bodaboda ameweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitali. Moja kati ya shuhuda anatuambia nini hasa kilijiri hapa.
Sisi tulikuwa tunatoka hivi tukiwa tunataka kuingia hii barabara. Basi tumefika hapa, tumesimama ili tuangalie usalama huku na huku. Ghafla kusikia pikipiki imejigonga kule nyuma, imetoka hivi ikiwa kasi sana. Hali yake dereva ndio ilikuwa mbaya zaidi, lakini abiria wake alikuwa vizuri.
Mwenye pikipiki alikuwa na abiria pia.
Ndio.
Malori yote yamepaki service road. Kwa hiyo sisi wenye baskeli hatuna nafasi za kupita na mizigo yetu, inabidi tuingie barabara kubwa. Sasa haya ni matatizo, ili tuepukane na kugongwa sisi. Kwa vile sisi tunaiomba serikali waweze kuweka vizuri ili tuweze kupata sehemu za kupita.
Barabara hii hapa Matumbi imeanza kupitika tena mara baada ya lori ambalo lilipata ajali na pikipiki kuweza kuondolewa katika eneo hili na kufanya utaratibu wa magari sasa kuweza kutumia barabara hii bila kikwazo chochote. Nikiripoti kutoka Tabata Matumbi hapa Dar es Salaam, ni mimi Jafari Mponda.
Azam TV, burudani kwa wote.